Biikab Aldai, amache akatak ale chamgei. Ochamegei. Otach kokotiet chebunu Uasin Gishu Moiben constituency. Otoche. Otach kora kokotiet nebunu broad based government. Ongen broad based government neindochini Dr. William Samoei Ruto ak rubeiwonyi Professor Kithure Kindiki akomi Raila Amolo Odinga kosapoteni. Otoche. So kemi yu achek kei kandoik chebo serikali nebo Dr. William Samoei Arap Ruto akokere chepyosochu tugul au wajumbe wote wa mama chebunu Kenya mzima kosapoteni serikali nebo sahi. Serikali nikikoibwech maendeleo, serikali nikikotechech, kikoibwech stimet, kikochobwech barabarosiek, kikochobwech fertilizer, kikochobwech SHA, kikochobwech somanetab lagok, kikosirwech mwalimuinik. Otoche serikali nata. Ako ng'oritab serikali nata, ndani ya hiyo serikali tuko na Mheshimiwa Maryanne Keitany Chebaibai. Munampenda? Amache omwowo ole motinye age, hamuna mpango ingine mbadala. Hamuna, si ndio? Huyu Maryanne ko kingoit bunge ko first time ko achek tugul ko kikiker kandoinatenyi na akapewa kukuwa vice chair wa trade. Imagine, kachut bunge first time na serikali ikamtambua akapewa kukuwa vice chair wa trade. Simumpigie makofi. Kazi yote yenye anang'ang'ana huko bunge, mkikaa kama wenye wanaangalia television, mnaona Maryanne anakaanga mstari wa mbele kila siku akitetea nyinyi, akitengeneza sheria, na akitoka hapo anatembea kwa kila ofisi. Ndio ameleta hii maendeleo, ametengeneza barabara, ametengeneza ameleta kuku, ameempower wamama. Omache chi neu ne? Tos omache chi age? Maryanne tena, si ndio? Semeni tano tena. Tano tena, si ndio? Komi anyun alak chebirote kelele. Jana nilikuwa naangalia kwa television, nikaona mwingine mwenye alikuwa anaongea, nikashangaa kama bado ni binadamu ama si binadamu. Kuna mtu tulikuwa tumemtoa kwa bunge, alikuwa anaitwa Riggy G. Jana alitamka akisema wajumbe kutoka mlima ni wajinga, alisema fools. Mimi nikajiuliza, mtu mwenye aliserve tu one term anaita wajumbe wenye wanatunza sheria za Kenya fools. Mtu kama majority leader Kimani Ichung'wah anakaa fool. Anakaa fool. Mtu kama nani? Mtu kama Professor Kindiki Kithure, the deputy president wetu, anakaa mjinga. Anakaa mjinga. Mtu kama Ndindi Nyoro mwenye alikuwa anasimamia kiti ya budget, anakaa mjinga. Mjumbe wa Molo mwenye anasimamia finance department kwa bunge, department ya budget, committee ya budget, anakaa mjinga. Si yeye mwenyewe, si Rigathi Gachagua mwenyewe anakaa mjinga. Sasa tunamwambia president, tafadhali saidia huyo mtu apelekwe hospitali kwa sababu kichwa yake si timamu tena. Hata sasa ameambia wabunge wengine kutoka wale wajinga wake wenye angewaita fools, anawafanya wajikidnap. Anamwambia mtu ujikidnap, ukimbie mpaka kwa plantation ya kahawa na ulale, upelekwe hospitali na useme serikali imekushika, imekuteka nyara. Serikali haina nafasi ya kuteka nyara. President anateka nyara binadamu ama mjumbe afanyie nini? Mjumbe, naona president ameona amekosa kazi ya kufanya. Sisi tunataka kuomba president tumulipie hospitali ya Aga Khan, aende apimwe akili polepole na apewe matibabu, kwa sababu hivi karibuni yeye mwenyewe atashika bunduki na kujiua, na hatutaki tuelekee hiyo direction. Na pia mimi nataka kuambia asanteni sana watu wa Aldai. Watu wameongea maneno ya gender based violence, lakini mimi nimetembea, nilipotea kidogo, nikazunguka, nikakuta ni upendo tu, si mnapendana? Muendelee hivyo, tumupendane na tutengeneze hiyo, tupendane na tupende Maryanne na tumrudishe tena. Next term 2027 Maryanne atakuwa chairman wa committee, na akikuwa chairman ni kama Chairman kwa committee kwa bunge ni kama cabinet secretary. So mkimchagua mtakuwa mmetengeneza cabinet secretary. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa majina mimi naitwa Professor Phylis Bartoo, mjumbe kutoka Moiben. Asanteni.